Hapa dhima kubwa ya kitabu hiki ni kuhakikisha mtoto anabaki salama na matumizi ya mitandao. Lakini nataka nieleze kwamba ni namna gani mtandao umekuwa ni chanzo cha ukatili, lakini pia ukatili huo umekuwa ukipelekea au umekuwa ni sababu ya mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili. Tulishawahi kujifunza katika vipindi vilivyopita kuhusiana na changamoto ya afya ya akili ni nini. Utagundua kwamba miongoni katika sababu ambazo niliwahi kuzitaja katika yale mambo 10 ambayo yanaweza kusababisha mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili, nilizungumza pia swala la malezi. Sasa swala la malezi lina mchango gani katika mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili? Na tunapozungumzia malezi, tunaangazia makuzi yote, kipindi chote mtoto anapokuwa, toka anapokuwa tumboni mpaka anapozaliwa, mpaka anavyolelewa, jinsi ambavyo anakuwa kwenye jamii yake na kwenye familia yake mpaka anapokuwa mtu mzima. Kwa tunapozungumzia malezi kama sehemu ya changamoto ya afya ya akili, hapo utakutana na watu ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili au udhalilishaji, na hiyo ni pamoja na udhalilishaji wa kimtandao. Kama mtu aliwahi kupigwa picha au kurekodiwa kwa video, labda picha za kingono, na mwisho wa siku zile picha zikasambazwa katika mitandao ya kijamii, mtu huyu anakuwa anaathirika na anaweza akawa kumbwa na tatizo la msongo wa mawazo ambao unampelekea kujihisi au kujifikiria kwamba jamii imemvua nguo au jamii inamuona kama yeye ni mkosaji sana, na hivyo kumfanya huyu mtu awaze hata kujidhuru ama kujiua. Tumekuwa tukiona kundi kubwa la wanafunzi ambao wamedhalilishwa mtandaoni na kufikia hatua ya kujiua au kujidhuru au kujitoa uhai kwa namna moja ama nyingine. Hii yote ni kukwepa aibu ambayo labda inatokana na namna ambavyo mitandao haikutumika kwa usahihi. Kwa hiyo tunapoleta namna kuhusianisha ukatili wa mtoto mtandaoni, changamoto ya afya ya akili kama sehemu ya malezi yasiyo sahihi, basi moja kwa moja tunakuwa tupo kwenye kipindi ambacho ni malezi yetu tunawajibika. Kwa nini malezi yetu tunawajibika? Tunawajibika na malezi kwa namna yote ile. Mtoto ukimlea, ama umemlea vizuri au umemlea vibaya, vyovyote vile lazima mzazi utakuja kuwajibika, kwa sababu watoto wanaolelewa vizuri, mzazi anakuja kuwajibika vipi? Mzazi anawajibika kufurahia malezi ya mtoto wake. Lakini pia mtoto kama amelelewa vibaya, maanake mzazi atawajibika na madhara yanayotokana na malezi ya mtoto. Na ndio maana tunasema kama mzazi anao wajibu wa kuhakikisha mtoto wake analelewa katika mazingira yenye usalama katika ukuaji wake, kwa sababu watu wengi sana ambao wanatenda vitendo vya ukatili, ukifuatilia utagundua huko nyuma katika malezi yao waliwahi kukatiliwa, waliwahi kunyanyaswa, wakakuwa na vile vitu moyoni, na mwisho wa siku wanakuja kutendea watu wengine. Lakini tunasema malezi yanaathiri mtazamo. Unapomwona mtu anatenda leo, unapomwona mtu ana react au anayakabili mambo katika namna fulani au katika muktadha fulani, inatokana na namna ambavyo alilelewa, namna ambavyo alikuzwa, namna ambavyo alifundishwa katika malezi yake. Kwa hiyo malezi na usalama wa mtoto katika malezi, kumpa mtoto malezi sahihi ni sehemu ya kumwandaa kuja kuwa mtu sahihi wa baadaye kwenye jamii. Kwa tunasisitiza kama sehemu ya programu yetu ya malezi yetu tunawajibika, tuone umuhimu huu wa kuhakikisha mtoto analelewa katika hali ya usalama. Sasa tulipotoka kuangalia kipindi cha usalama wa mtoto mtandaoni, tumeangazia mambo kadha wa kadha, namna ambavyo mtoto anapaswa kufundishwa matumizi sahihi ya mitandao hii ya kijamii ili aepukane na madhira yanayotokana na matumizi yasiyo sahihi ya mtandao, kwa sababu mitandao imekuwa na adhabu kubwa sana za kisaikolojia ambazo zinamfanya mtu aathirike kiakili, aathirike kimtazamo, aathirike hata kimwili wakati mwingine. Kwa sababu anapokuwa ameathirika kisaikolojia, anapojidhuru anadhuru mwili. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kuangalia na kuviweka bayana kwa mtoto ili aweze kuwa mtumiaji sahihi wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunasema changamoto ya afya ya akili na vitendo vya ukatili kwa ujumla ni sababu ya malezi ambayo sio sahihi. Kwa sababu mtoto kama amefundishwa kwamba Kutazama picha hizi za ngono sio sahihi, maanake tunategemea mtoto huyu hatajihusisha na matumizi ya kushare au kufanya kujirekodi ama kushare picha zake za ngono kwenye mitandao, hata kujihusisha nazo tu. Kwa hiyo mzazi anawajibika moja kwa moja kuhakikisha mtoto wake anakuwa salama. Pamoja nami ulikuwa na Sospeter Mosoe Bulugu, mwenyekiti wa SMAUJATA Taifa. Kipindi hewani ni Malezi Yetu Tunawajibika, kinachokujia kupitia Mfalme Ngamia Media, programu ambayo pia ni programu inayoletwa kwako na shirika la Responsible Society Organization RSO. Mpaka wakati mwingine tunasema endelea kuhakikisha mtoto anakuwa salama mtandaoni, kwa sababu malezi yana mchango mkubwa sana katika matokeo ya maisha ya mtu awapo mtu mzima. Asante.